Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anasema kwamba mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa ushindi kwa Urusi na Korea ya Kaskazini. Kiongozi huyo mkuu wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un, wakati akitoa salamu za kufunga mwaka mpya wa 2025, amemtakia heri Rais wa Urusi Vladimir Putin na watu wake pamoja na watu wa Korea ya Kaskazini, akisema kwamba mwaka 2025 uwe mwaka wa ushindi mkubwa kwa Urusi lakini pia na Korea ya Kaskazini. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini ambaye katika kipindi cha hivi karibuni, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini ambaye amesaini mkataba hivi karibuni na Rais wa Urusi Vladimir Putin hasa wa masuala ya ulinzi, amepeleka wanajeshi wake huko nchini Urusi ambao wanashiriki katika vita huko nchini Ukraine. Kiongozi huyo mkuu wa Korea Kaskazini anasema kwamba katika mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa ushindi kwa Urusi katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, naye akidai kwamba yuko tayari kuendelea kutoa mchango wake kwa ajili ya ushindi wa Urusi kwa namna moja ama nyingine. Urusi mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa ushindi mkubwa, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alisema alipokuwa akituma salamu hizo kwa niaba yake mwenyewe na watu wa Korea na wafanyakazi wote wa jeshi la nchi hiyo. Amemtakia heri Rais wa Urusi Vladimir Putin na watu wa Urusi na vikosi vya jeshi, akiamini kwamba mwaka 2025 utakuwa mwaka wa ushindi, na hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini. Katika ukurasa wa Telegram, Kim Jong Un alisema anatumai kuwa katika mwaka ujao utakuwa ni mwaka wa kurekodiwa kama mwaka wa kwanza wa ushindi wa vita katika karne ya 21, wakati jeshi la Urusi na watu watashinda unazi mamboleo na kupata ushindi mkubwa, kulingana na ripoti hiyo. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Korea Kaskazini anamtaja Vladimir Putin kama rafiki na rafiki wa karibu na rafiki wa kweli, na akaelezea nia ya kuimarisha zaidi ushirikiano na uhusiano wa kimkakati na wa kina kati ya nchi hizo mbili. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini anaamini kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ni kiongozi shujaa na kiongozi shupavu katika mapambano na katika kila hali. Anaamini kwamba katika mwaka ujao kiongozi huyo atatumia fursa zote zilizopo ndani ya Urusi katika kumaliza vita ndani ya Ukraine, lakini pia kuhakikisha usalama wa taifa lake utakuwa wa hali ya juu. Hata hivyo, kutokana na urafiki wa muda mrefu kati ya Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un, imefikia hatua rais huyo alitaka kupeleka zaidi wanajeshi 100,000 nchini Urusi, lakini kwa taarifa ambazo zimetajwa ni kwamba amepeleka karibia wanajeshi 10,000 tu, lakini anadai kwamba yupo tayari kuongeza idadi kubwa ya wanajeshi zaidi huko nchini Ukraine kwa ajili ya mapambano zaidi kati ya Urusi na taifa hilo la Ukraine, na mpango wake ni kuona unazi mamboleo unapotea katika taifa la Ukraine ambalo anadai kwamba limekuwa likipewa misaada mikubwa na limekuwa likichochewa na mataifa ya Magharibi. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.